Umealikwa mtu lazima ujitoe kimasomaso. Kwa hiyo nimealikwa kwa sababu hapa wana shamra shamra zao kama ulivyosema za huduma kwa wateja, na mimi nikiwa mteja nimepata mwaliko, nashukuru.
Nini haswa ambacho unaona NBC leo wanakuja kukifanya hapa? Katika mwaliko wako lazima kuna maneno ambayo wanakuwa wameandika kwamba tunakualika kwenye tafrija fulani. Ni tafrija gani hii?
Wako kwenye mwezi wa huduma kwa wateja na leo nafikiri wanafikisha kilele na wateja ndio sisi. Kwa hiyo wametualika ili tuje tutoe maoni yetu, lakini pia tuje tufurahi pamoja nao kwa sababu wamekuwa wakituhudumia katika maeneo mbalimbali.
Umekuwa ni mteja wa muda gani sasa kuwa na NBC?
Nimeanza siku nyingi na nimekuwa naendelea nao kila wanapoleta vionjo vipya na mimi naingia katika hivyo vionjo. Kwa hiyo mimi ni mteja wa maeneo mbalimbali, nina akaunti za kunitosha. Kwanza naiwakilisha taasisi yangu ya Sullivan Provost Boys and Girls Secondary School ambayo ina akaunti hapa, lakini sio tu ina akaunti hapa, hata akaunti za wafanyakazi wangu wa Sullivan wana akaunti zao hapa.
Kitu gani labda ambacho unajivunia NBC na haubanduki mpaka akaunti ya shule, ada zinapitia NBC, mishahara inapitia NBC? Ni kitu gani haswa ambacho kimekuvutia kushindanisha na mabenki mengine?
Kinachonivutia ni ule wepesi wao na ukarimu wao. Kwa kweli mimi ninapopitisha mishahara ya wafanyakazi, yani kama nimesema ipite tarehe 28, wanapitishiwa tarehe 28 na wafanyakazi watakuwa ni mashahidi. Kwa hiyo wafanyakazi wote wanafaidi huduma za hapa. Yani wazazi wote kila siku nawaambia kwamba nilipo bora wawepo kwa sababu pana mema, sijawahi kuwapoteza. Kwa hiyo anapokuwa NBC hapa ana mambo mengi atayafaidi, na mimi nawaalika na nazidi kuwaelekeza waje wafungue akaunti zao NBC kama ambavyo mimi grandma nimefungua hapa. Lakini walimu pia sijawahi kuwapoteza, kila siku wanafurahia huduma za NBC hasa katika internet banking. Mimi nakaa nyumbani kwangu lakini naendesha akaunti zangu zote. Mtu anaweza akasema kila siku nashinda benki, sijawahi kuja, nimekuja leo kama kwa ajili ya sherehe. Mambo yote nayafanyia kwenye kiti changu.
Kwa hiyo unaweza kumaliza kila kitu ukiwa nyumbani.
Yaani ninamaliza kila kitu nikiwa nyumbani, haijawahi kunibabaisha.